Umeona yule Gatuso yule ni mdogo wangu sana, fikra, akili, tuseme maadili, unaona ya yani ni mdogo kwangu kwa sababu ya because narudilia tena anafata Jackson.
Now mi naitwa Big Boys 919. So na siku ya leo nakuletea kwenye kamera zetu za WATV, nipo na jamaa fulani mchekeshaji maarufu kambini Nyarugusu, utamjua mwenyewe kwenye kamera zetu za WA. Nachokuomba rafiki yangu, usahau kusubscribe, like na comment, cause of utakuwa mtu wa kwanza kupata options zetu na kila kitu chetu mwanangu. So vipi mwanangu? Mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema kama kawa.
No shida. Naendeleaje?
Mashabiki mnaendeleaje?
Tupo sawa tu, so because acha wafu wazikwe wafu wao.
So siku ya leo ndo siku ya kwanza kuonekana kwenye kamera yetu. Sijui kama jina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Davor wangu mchafukoga mgumu kunuka ingobi tale shikyo jali mlwachi kopa kopa mama talipe sambe wema korishoba mkeka oshikyo bungwa.
So nafikiri umesikia majina yake mwanangu, mchafu kuoga mgumu kunuka. Nimependa kauli mbiu yake mwanangu. So mimi naitwa Wozaman Kwedo aka Big Voice 919, na siku ya leo tunapiga mastori moja mbili tatu na jamaa anaitwa mchafu kuoga aka Davo wangu. Kwema, Davo wangu mchafu
Mchafu kuoga mgumu kunuka, Bwana unasemaje?
au sio? Kama kawa. So leo tumekutembelea mwanangu, au sio?
Ya, ni kweli. Kwanza ilikuwa asubuhi.
Kwa asubuhi.
Ya.
Hivi nyama kwa Kiingereza inaitwaje mwanangu?
Nyama,
Usimpige wewe mpiga supu. Nyama kwa Kiingereza inaitwaje?
Hinga.
Anasema nyama inaitwa hinga. Wewe mtazamaji unasemaje kuhusiana na nyama inaitwaje kwa Kiingereza? Yeye amesema ni inaitwa hinga. So hinga ni lugha gani mwanangu?
Hinga ni Kirundi.
Kirundi kilitoka wapi?
Mimi najua lugha sana. Acha wafu wazikwe wafu wao. Mimi najua lugha sana. Yaani hinga ni nyama ambayo ni ya ng'ombe.
Ndo hinga.
Hinga, hinga.
Hinga. So nimependa sana mwanangu, au sio? Sasa mwanangu, so inakuja hivi kimya sana long time, so ulikaa kimya afu ndo forever tukafikiri tunaenda forever. So kimya kutokana na kitu gani mwanangu?
Bana, mimi yani management ipo, sina management kwa sababu yani kwa sababu ya kitu fulani, kitu fulani ambacho kinasema kwamba hata Biblia inasema tu kwamba acha wafu wazike wafu wao. Because management, yeah. Kwa hiyo also wete faranga ama ngomba management.
Ukipata management, kitu gani ambacho umeaidia mashabiki zako mwanangu?
Mashabiki cha kwanza kwanza wataninunulia hii Ya na Kamera.
Kamera. Kamera.
Kamera yani una nije kwako.
Kamera.
Kamera. Yeah. Yeah, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao hawa yani sijui kama niwaambiaje, yani nikipata tu management kuhusu kamera ya nitakuwa big sana kwa wale wadau sana, wadau wangu mimi. Ya, kwa wale ambao wananipenda mimi, mimi ndimi ya mchafukoga ya.
Akaunti ya True Music walioanza nayo ni nyie, kwa sababu tuliwahi kuona baadhi ya short za vichekesho. Ilikuwaje mkachana Simon Dennis hadi akaunti ikaenda kwa Kefolo Bugatti, ilikuwaje?
Sawa, unauliza swali nzuri sana. Ya, si unajua tena narudilia. Siku zote samaki anaishi baharini. Aiza. Yani mamba nani namba na kibuchuba vile.
Ambane Miswahili.
Nenda mbali na wazo.
Ona mona ambane au bora mamba ya lwala ibe mu etabile o mango kubale ona mana ona mona mamba ya obora nibwe ona mona mbane a obora mamba ya lwala maki o mango acha benu bale ntachi lumbaka lwaito enga.
Maana yake nini?
Abo bose bamushimake so.
So, let's go.
Ko siwezi kutoa siri sana kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wananimisi sana, kama huyu hapa, nani huyu? Unaona? Ya.
Gumzo mtaani inasikika sana. Gumzo mtaani in worldwide na kwenye eneo letu la kambi ya Nyarugusu, au sio?
Ya.
Ni kuhusiana na wachekeshaji wawili ambao wamevuma sana, akiwemo Gatuso Anyanga pamoja na nani na Echiba Samaki. So vipi mwanangu, kati ya wawili unasema nani mkali kwako wewe? Unayemkubali kati ya Echiba Samaki na Gatuso Anyanga, unayemkubali nani?
Cha kwanza hajawahi kushika hii hapa. Hii hapa ni yangu, sio yangu, ni ya kwangu. Maana si unajua yaani mimi bwana, yani ule jamaa siwezi kugusia yani.
Gatuso Anyanga na Echiba Samaki.
Gatuso Anyanga ni mdogo kwangu kwanza. Ya maadili, tatizo na fikra. Mimi yule jamaa mimi maana kwanza afadhali yeye yani yeye umeona yule Gatuso yule ni mdogo wangu sana, fikra, akili, tuseme maadili, unaona ya yani ni mdogo kwangu kwa sababu ya because narudilia tena anafata Jackson. Unaona, kwa kukosa mahadi na na sio akili Ya ubongoro hapana mango chojini kila saa umeona Mungu aona ben.
akili ubunifu. Kosa ubunifu.
Ya ule jamani yaani tuseme ni mdogo kwangu sana.
Ni mdogo kwako sana.
Sana.
Oh, nani
Mimi sunaona mimi ya hata baadhi ya watu hapa wananiulizia. Kuna baadhi ya watu siseme ya nani Marekani sio kwangu, sio kwetu, sio kwa babu, sio kwa babu mkwe. Haya Nyarugusu camp. So kambele shakoshi oh kwanza kambele hicho shakoshi.
Na ile nini mwanangu sisha
Baba pe unachoiba bya manga mule makamera manga tu tu yo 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 unaona ele Apollo hapa ni mangolia weka kule unaona ubunifu hajui. So mimi naipenda kazi yangu.
Kama alivyokujuza mwanangu, amekosa management, ndo tatizo, ndo kipengele. So na kuomba unanisikiliza siku ya leo WATV na kuja kwako mtazamaji. Msikilize jamaa anaitwa Davo wangu mchafu kuoga mgumu kunuka. So msikilize. Siku hizi TikTok ya Kifaru Babulo kuna clip imepostiwa. Alala alikuwa steering kwenye picha ile alikuwa ni wewe. So vipi idea ilitokana nini mwanangu? Na nani alitoa idea?
Hiyo idea kwanza Lengo ilikuwa yani tuseme tu kwamba sisi wa vijana ya tusiwe tuna hapana tumango kopa kopa.
Na lengo ilikuwa ni nini?
Washichoda hiyo oto waka ete mfano tota nene neta nena mbani baadaye wachochi belo unaona ko yani hiyo ina ni hiyo script.
Yaani hiyo ni kubwa sana, hata baadhi ya watu ambao wananikubali sijui sasa nitafanyaje.
Clip ilitembea sana kwenye akaunti ya Kifaru Mabulo. Ilifika stage sisi tuliulizia hadi tufike kwako, tuenda kwanza kwa Kifaru Mabulo ndio alitupatia ruhusa kuja hapa. So ilikuwaje siku hizi na mkataba na Kifaru Mabulo au hamna?
Ah, hapana, sina mkataba naye, lakini ananikubali mimi namkubali.
So idea tokana nani aliyetoa idea?
Mimi ndimi.
Wewe ndiwe. So na Genge Effort ilikuwa ni genge iliyoanzishwa na Kifaru Mabulo, lakini kwenye clip fulani ulikuwa ukionekana kwenye Genge Effort. So tuambie idea Genge Effort ilikuwaje? Wakaanza Genge Effort na ilipoteaje in worldwide?
So yani ilikuwa eti kwamba mimi ndo nilianza idea ya, ndo nilianza idea nikamshirikisha ni mundu ama ikama yani tangu ba uondo bwana
Mhm.
alala yani tuseme eti kwamba kuna baadhi ya watu ambao si tu vijana ya yani wanakopa afu madeni, lakini sio kauli hiyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kauli nyingine tu kusema tu kwamba yani ukikuta ati mfano
Mhm.
mke wako kama mimi hapa Davoro wangu kama mimi, mfano ni kwangu bwana mfano ni kwangu ya mfano ni kwangu, mke wangu mtarajiwa, sio mtarajio, nina watoto 11.
Mhm.
Recho mwema mpita nyuma kamera lebi ya songa hii. Unaona
Mhm.
ko
Mhm.
hiyo slogan ya lala yani inakuwaga kikopa
Usikimbie deni.
Usikimbie aha nini haya.
Usikimbie deni.
Ndio maana mimi naitwa Chafukoga mgumu kunuka engo hospitali eshikio jani kopa kopa mama atalipa.
Kopa atalipa. Show unapata management, si ndio hivi? Umepata management, tutarajia kitu gani mwanangu?
Ah, mimi waga mimi sitaki shobo cha kwanza, cha pili, cha tatu bobacha nilinavo kwa kipaji changu mimi ndimi ya awazalu njinga ndo nitamtokea bwana kwa mzungu, sio kwa nani, kwa mzungu hata
Meruka hiyo mwanangu.
imeruka bope amuchimba kwa mzungu sio kwa Mungu, kwa Mungu sio kwa mzungu. Sawa. Hata
Kwa nini unasema kwa mweusi sio kwa mzungu?
Mimi mweusi, mimi ndimi. Hata ukiingia kwenye nani li suno kamera rangi gani?
Nyeusi.
Wewe?
Mweusi.
Mimi?
Mweusi.
Sasa Allahu Akbar. Po tuingie mada yetu.
So mwanangu ni kwamba ni hivi, sisi tumeshukuru sana kupiga story na wewe, sio? Neno gani na so mambo kama nayo. Kitu gani tuambia mashabiki?
Ya mimi wapende TV yetu ai
WATV.
Ya kwa sababu yani tuseme katika kambi mimi ndimi yule ambaye mnamsifu sana, yule mtoto wa Anyanga yule atakuja ocho kunja macho alidavuru wangu mchafu koga engo hospitali nyuma ya kamera.
Didona Nyanga. E bana, ulikuwa nami ni Roseman Kwedu aka Big Voice 919 na behind camera nipo na Dekin mpoteza ahadi. E bana, kusubscribe, like na comment.
Hapana, kusubscribe
Like na kufanya nini?
Like like ndivyo.
Like na comment. So ciao.